Kwa nini watu matajiri wanatanguliza utulivu wa akili kuliko kufanya kazi ngumu zaidi? Ukweli usiosemwa na unavunja imani potofu. Kwa muda mrefu, jamii imejenga simulizi moja kwamba ukitaka kufanikiwa lazima uchoke, uteseke na ufanye kazi kupita kiasi. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini mtu akifanya biashara fulani hivi ambayo ni simple, clear, yani ametulia zake, yani ana work smart, achafuki, yani harakati zinakuwa sio nyingi sana, mtu yule anaaminika kuwa ni mtu tajiri? Lakini mtu mwingine ambaye anabeba zege, mifuko mizito, sijui hivi, anaonekana kuwa ni maskini. Kwa nini huyu ni maskini? Kwa nini huyu ni tajiri? Hali ya kuwa wanafanya kazi. Ukiangalia muda ule, yule ambaye ana work smart, kwa maana hatumii muda mwingi sana kwenye kazi yake, anaweza akatumia muda mwingi, lakini the way anavyotumia akili yake ni in smart way, yani hakai kwa kuteseka sana kama yule, bali akili ndio inafanya kazi zaidi. Anakuwa na kipato kikubwa kuliko yule ambaye anabeba mizigo mizito zaidi, lakini kipato chake unakuta 500, 1000, 3000. Kwa nini? Swali ushawahi kujiuliza. Sasa sawa, imani ambayo imejengwa kwenye maisha ya kila siku, kuna kitu anakiita hustle culture, kwa maana utamaduni ambao upo lazima uhustle, kwa maana kuteseka ili uweze kupata kitu fulani. Bila kuteseka inakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kupata hicho kitu ambacho unakihitaji. Lakini ukija kuchunguza kwa kina maisha ya watu waliofanikiwa, ukweli wao uliopo ndani, tunaona kitu tofauti kabisa na hustle culture inavyotuelekeza, kwa maana mtu una hustle, una fight kwa namna fulani. Kupambana ni lazima, lakini unapambana kwa staili gani? Unakuta mtu anapambana the way ambavyo hatakiwi kupambana hivyo kupata kitu fulani. Kakosea mara ya kwanza, ndio, usikate tamaa. Je, sehemu uliowekeza nguvu, ulioinvest akili ni sehemu yako husika au sio sehemu yako husika? Unaforce maji kupanda mlima. Na ndio maana kuna mtu anazaliwa na professional gift, kwa maana wewe umezaliwa kuwa kiongozi. Mtu anakuta anakuambia umezaliwa kuwa kiongozi, wewe umezaliwa kuwa journalist, wewe umezaliwa kuwa mfanyabiashara, wewe umezaliwa kuwa mtu fulani. Sasa kama wewe umezaliwa kuwa msanii alafu unaforce kuwa kiongozi ama unaforce kuwa mtangazaji aliyakuwa wewe ni msanii ama unaforce kuwa daktari, ni kitu ambacho kitakuja kuwa danger zaidi, kwa sababu wewe tayari ushapangiwa sehemu yako. Lakini leo nitakuelezea vitu ambavyo vinafanya hii kauli ama hustle culture kuweza kuwa tofauti zaidi. Kwa nini matajiri wana work smart, kazi zao hazitumii nguvu lakini wanatumia akili na pesa inakuwa ni nyingi zaidi, alafu maskini wanatumia nguvu kubwa zaidi lakini pesa inakuwa ndogo. Nikukaribishe sana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi bonyeza neno subscribe. Hizi ni siri za mafanikio kwa kweli, lazima utaenjoy kwa kila kitu ambacho naenda kukuelezea sasa. Karibu, hii ni Siri za Mafanikio, usisahau kusubscribe hapo chini. Okay. Tuanze kwenye engo ya kwanza kabisa, ama jambo la kwanza kuhusiana na tofauti kati ya kufanya kazi ngumu na kufanya kazi kwa akili. Kuna aina mbili za watu kwenye mafanikio na kwenye maisha ya kila siku ambayo tunaishi katika jamii. Kuna aina mbili za watu. Aina ya kwanza ni wanaofanya kazi kwa nguvu sana, hard workers, alafu wanaofanya kazi kwa akili sana, smart workers. Hiyo ni aina ya pili, kwa maana tuna aina kuu mbili, hard workers na smart workers. Watu wengi wako kwenye kundi la kwanza ambalo ni kundi la hard workers. Wanajaza ratiba zao, wanachoka sana, wanahangaika, lakini mara nyingi hawasongi mbele kwa kasi inayotarajiwa. Unakuta mtu anakesha maybe studio, anakesha maybe kwenye biashara yake, anafanya kazi na akirudi nyumbani yuko hoi bin taban, lakini kile anachokipambania sio matokeo yanayokuja kuonekana. Swali linakuja, ni kwa nini? Jibu ni rahisi sana, ni kwa sababu kufanya kazi nyingi sio sawa na kusonga mbele. Haimaanishi ukifanya kazi nyingi sana basi mafanikio ndio utayapata. Haimaanishi hivyo kabisa. Na hiki kitu ndio kinawaharibu watu wengi. Wanaamini kwamba ukifanya mambo mengi zaidi ndio mafanikio yanakuwa mengi zaidi, lakini wanasahau kufanya mambo mengi zaidi bila kutumia akili ni sawa sawa na kufanya kazi bure bila kupata chochote kile. Mtu anayefanya kazi kwa akili anaweza kufanya vitu vichache tu kwa siku, lakini vitu hivyo vina uzito mkubwa sana. Imagine mtu anaenda anafanya kazi fulani, project ndani ya lisali moja ambayo inamuingizia zaidi ya 500,000. Lakini unakuta mtu siku nzima anafanya kazi lakini hapati ile 500,000, maybe anaishia kwenye 100,000. Kwa nini? Anashindwa kuelewa ku work smart.
Kuwa consistent na kitu fulani, kuinvest more knowledge, skills, ujuzi wa kutosha kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Ukiongeza ujuzi na skills za kutosha kwenye kile kitu ambacho unakifanya, kitakuletea positive effect. Lakini kuna wale watu wanataka kurundika tu mwamba, kwamba mimi nagusa kidogo hapa, nagusa kidogo, mwisho wa siku matokeo yanakuwa hayapo. Lakini unaona mtu mbona anajituma sana, lakini hatuoni mafanikio yake. Unachagua kuwa makini nini ufanye na kwa nini ufanye. Hapo ndipo tofauti inaanza kuonekana. Sasa ukitaka kufanya kitu fulani, jiulize, kwa nini nafanya hichi kitu? Na nikishafanya hichi kitu, what result after? Matokeo gani yanatokea? So inabidi uzingatie sana, takiwa ku work smart na sio ku work hard. Tuje kwenye jambo la pili, kwenye issue nzima ya utulivu wa akili. Hii ni siri kubwa sana mafanikio. Naamini wote waliofanikiwa, achana na akili za kuwa darasani, kuna akili za maarifa. Matajiri mara nyingi zaidi wanaamini kwamba akili yao kuwa smart ndivyo vile watakavyofanikiwa. Wanajua kabisa wazi kwamba akili iliyochoka haiwezi kuona fursa. Akili yenye kelele haiwezi kufikiri kwa kina. Akili yenye msongo wa mawazo haiwezi kufanya maamuzi sahihi katika jambo fulani. Ndio maana wanatanguliza utulivu kwanza katika kila jambo. Utulivu wa akili si uvivu. Watu wanashindwa kutafsiri vizuri, bali pale utakapokuwa na utulivu wa akili ndivyo vile ambavyo utaweza kufocus na vitu vingine vikaenda vizuri. Ni mazingira bora ya kufikiri, ni kama maji tulivu ndipo unaweza kuona chini yake kuna nini. Yaani hauwezi ukaona chini ya maji kama bado hujatuliza yale maji, yale maji yakatulia. Ndivyo utulivu wa akili unavyofanya kazi. Ili uone fursa fulani, ili uweze kutatua tatizo fulani, lazima uweke akili yako katika hali ya utulivu, ili mradi kila kitu kiweze kukaa sawa. Hivyo matajiri wengi zaidi wanazingatia sana kuhusiana na utulivu wa akili kwa sababu ni silaha kubwa zaidi kwenye mafanikio. Tuangalie kitu cha tatu, mawazo makubwa huzaliwa kwa njia ipi? Nimetoka kuelezea kuhusiana na utulivu ambao unasababishwa na akili. So mawazo makubwa na mafanikio yanatokea wapi? Mawazo makubwa na mafanikio yanatokea pale ambapo kuna utulivu wa akili. Ni lini huwa unapata mawazo bora zaidi? Jiulize hilo swali. Ni katikati ya kelele? Ni katikati ya msongamano? Ni katikati ya pressure? Au ni wakati uko peke yako umetulia, unafikiria kwa undani zaidi kuhusiana na hilo jambo? Utanijibu na jibu najua tayari unalo mwenyewe. Ukweli ni kwamba ukiachana na jibu lako, mawazo makubwa hayapigi kelele, yanakuja kwa utulivu. Watu waliofanikiwa wanajipa muda wa kutafakari, kuchambua, kujiuliza maswali magumu, kufikiria muda mrefu, long term thinking kuhusiana na kitu fulani. Wakati mwingine wanakimbizana na busy life, wao wanachagua kuwa na clear mind. Yaani hawawi busy sana, lakini wanakuwa busy sana na kuifanya akili iwe active ili mradi uweze kupata kitu fulani. Just imagine kuna kitu ambacho kipo kwenye akili yako, unafikiria muda mrefu, lakini hakuna unachofikiria cha maana. Unatakiwa ukianza kufikiria kitu fulani una focus. By the way, this week nataka nifanye documentary, this week nataka nifungue biashara fulani, this week nataka nifanye kitu fulani. So nitafikiaje kwenye ile kitu? Ni lazima uset goals, uthink uwaze kwa kile kitu ili mradi uweze kufikia pale. So uweze ukawazawaza tu from nowhere, lazima utulize akili ili mradi uweze kujua kitu kitakachokuja after. Kama nilivyokutolea mfano kwamba huwezi ukaona kitu kilichopo chini ya maji kama hujatizama yale maji yakatulia kwa chini ukaona nini kipo ndani. Okay, tuzungumzie kuhusiana na kile ambacho nilikwambia kinahusiana na hustle culture, kwa maana tamaduni. Watu wanaamini kwamba uteseke sana ndio ufanikiwe. Yaani lazima uteseke ndio ufanikiwe. Kuna kuteseka kwa aina nyingi. Sasa kuna wale ambao wanateseka kwa njia tofauti kabisa na kuna wale ambao wanateseka kwa njia fulani. Kitu ambacho kinaitwa kwenye hustle culture, kwa maana mtu atateseka, by the way, atateseka lakini sivyo vile anavyotakiwa ateseke. Kuna mwingine anajiongezea mateso yeye mwenyewe. Ukweli mchungu ni huu, kuchoka sio kipimo cha mafanikio. Haimaanishi umefanya kazi nyingi sana, umechoka, umelala hivi na hivi, ndio kwamba utafanikiwa. Hapana. Kuwa busy sana sio ishara ya maendeleo. Haimaanishi kwamba ukimwambia mtu I'm so busy ndio kwamba unafanya maendeleo ama unatengeneza positive things kwa ajili ya kupata maendeleo. Na haimaanishi kwamba kuwa na kazi nyingi ndio kuwa na mwelekeo wa kupata mafanikio. Lakini pia zingatia, kuwa na kazi nyingi haimaanishi kwamba unapoteza muda, bali ni vile utakavyo set strategies, malengo pamoja na mikakati ya kutimiza vitu ambavyo unavitaka vitimie. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Kufanya kazi masaa 12 kwa siku ni rahisi kama utaweka mikakati na yale masaa yako mawili utaweza kufanikisha kitu fulani.
Kuwa na ratiba iliyojaza kila dakika, kuonekana una bidii sana, lakini mwisho wa siku hakuna mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Ni kitu ambacho cha ajabu sana. By the way, umearrange kuanzia saa 1 hadi saa 12 utafanya kitu fulani, kazi zako hivyo utazimaliza. Na ni kweli kuanzia saa 1 hadi saa 12 you are so busy, yani uko busy na zile harakati ambazo umezipanga. Lakini finally, final product ni ipi ambacho unakipata? Unakutana na kitu ambacho negatively hatuoni mafanikio yoyote ile. Hii haina maana yoyote. Lakini unakuta mtu anafanya kazi zake kuanzia masaa 4 hadi masaa 6, lakini anafanya maamuzi sahihi na maisha yake yanabadilika kwa kasi kubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye ametumia masaa 12. Kwa nini huyu amefanikiwa kuliko huyo? Work smart, don't work hard. Mtu una work smart, by the way, una arrange ratiba, timetable, strategies, unafikiria kitu ambacho ni bora zaidi. Usifikirie zaidi kufanya vitu vingi bila kuwa na positive effect. Fanya vitu vichache lakini vyenye positive effect na kuzingatia muda sahihi. Kitu kingine ambacho naweza kukuelezea kuhusiana na issue moja ambayo inaitwa mental clarity, yani akili ambayo iko safi, iko clear. Mawazo yapo na hayawezi kuisha, kumbukumbu zipo na haziwezi kupotea, lakini kuna muda inabidi upate utulivu wa akili, unakupa vitu vya nguvu zaidi. Kama akili yako ikiwa katika hali ya utulivu, kuna vitu vitatu ambavyo unaweza kuvipata kwenye akili yako endapo tu akili ina hali ya utulivu. Kitu cha kwanza kabisa ni kuona fursa ambazo wengine hawaoni kabisa. Imagine akili yako umeiseto kwenye the way ambavyo iko stability, iko clear, haiwazi vile vitu ambavyo ni negative thoughts, inawaza about positive thought. So moja kwa moja lazima utaweza kuona fursa ambazo watu wengine hawazioni. Akili tulivu ina uwezo mkubwa sana wa kuchanganua mambo kwa kina, inaona mianya ambayo wengine wanapita bila kugundua kwamba hapa kuna fursa. Kitu cha pili, endapo akili yako itakuwa na utulivu, ni kufanya maamuzi sahihi kwa haraka zaidi. Haihitaji muda mwingi sana wewe kufanya maamuzi kama akili yako iko smart na ipo clarity, haiwazi negative thought, bali unatumia muda mchache sana kuweza kufanya maamuzi sahihi na maamuzi yaliyo safi. Kitu cha tatu ni kuepuka makosa makubwa. Endapo akili yako iko smart, basi kuna makosa kabisa unasema haya makosa sitaki kuyafanya hata kidogo, kwa sababu yatanipelekea mimi kuweza kufeli kwenye mafanikio yangu na pia kutokutimiza kabisa malengo yangu. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini watu matajiri wanapenda silence and focus? Nimekutolea mfano kwa maana tajiri anafanya zile kazi ambazo unaona kabisa huyu ni tajiri, hatumii nguvu nyingi sana. Unakuta ana work smart, ana PC, ana laptop, bali anatumia akili kwa ku work smart, lakini maskini anatumia nguvu nyingi sana. Alafu kwenye kipato, yule ambaye ana work smart anakuwa na kipato kikubwa, lakini yule ambaye anatumia nguvu nyingi zaidi anakuwa na pesa ndogo. Utaona mara nyingi sana wanapunguza mazoezi yasiyokuwa na maana. Yaani matajiri wanapenda sana kuwa kimya na ku work smart kwa sababu zinazopelekea hivyo hadi wafike pale, wanapunguza maongezi yasiyokuwa na maana. Unakuta mtu ana story ambayo haina positive things. Kwa maana kuna muda inahitaji upige story, lakini unaangalia, so nataka kupiga story. Kwa nini nipige hizi story? Napiga story kwa sababu kuna kitu nakihitaji. Napiga story kwa sababu tu nataka niweze kurefresh by the way, alafu nitarejea. Lakini wao kuna wengine wanapiga tu story from nowhere bila kitu chochote ambacho wanatarajia. Lakini matajiri pia wanachunguza mazingira tulivu, sehemu gani ambayo imetulia, na ndio maana ukikuta sehemu fulani ambayo ama taasisi inakuwa imezungushiwa kiasi kwamba kelele za nje haziingii kabisa ndani, the way imejengwa, the way ilivyowekwa hivyo, kwa ajili ya kumaintain utulivu wa akili. Pia wanapunguza kelele ambazo zipo bila kuwa na maana halisi. Hii si kwa bahati mbaya, bali ni mikakati ambayo imesetiwa. Ni kwa sababu wanajua kwamba kila kelele inapunguza uwezo wa akili kufikiri. Social media nyingi, mazungumzo yasiyokuwa na maana, pressure za watu, vyote hivi vinachanganya sana akili. Mmoja atakwambia kwamba ili ufanikiwe lazima uteseke, mwingine atakwambia ili ufanikiwe lazima usiteseke. Sasa utamuelewa nani? Mwisho wa siku akili yako inachanganyikiwa. So kila mtu ana akili yake. Utasikiliza motivation, utasikiliza usia kutoka kwa mtu fulani, lakini elewa kwamba inabidi ukae chini wewe kama wewe, on behalf of yourself, udetermine akili yako na uweze kuweka goals zako mwenyewe bila kujali kitu kingine. Na akili iliyochanganyikiwa haiwezi kujenga maisha makubwa na mazuri zaidi. Ukweli mchungu kuhusiana na mafanikio sio kutoka jasho sana. Kuna watu wanapambana sana lakini bado mafanikio ni magumu. Sio kwamba hawataki kufanikiwa, bali ni sehemu ambayo wameamua kwenda kupambana. Wewe umesetiwa kuwa mtu fulani, so Wekeza, invest kwenye kitu fulani, and then baada ya hapo utaenda kwenye kitu kingine. Sio kwamba nikipambana sana nitafanikiwa, lakini ukweli ni kwamba ukifanya sana kazi kwa mwelekeo mbaya utaenda mbali, lakini si mahali sahihi. Inabidi work smart, kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi, na kwa sababu wewe ni mtu sahihi kwenye kile kitu sahihi, lazima utapata matokeo sahihi. So work smart na be ready kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni sahihi kwako. Sasa ni vipi utaweza kujenga utulivu wa akili katika maisha yako? Nimeelezea kuhusiana na kuwa smart, kutuliza akili, vitu ambavyo unatakiwa uzingatie ili mradi akili yako iwe smart na iwe tulivu. Punguza kelele zisizokuwa na maana, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili kabisa, tenga muda wa kufikiria kila siku. Tenga dakika zako kadhaa, walau dakika 20 mpaka 30 kwa ajili ya kudiskasi kuhusiana na mafanikio yako na akili yako. Always kadri unavyozidi kufikiria ndivyo vile akili yako inakuwa active zaidi kuweza kufanya vitu vingi. Andika mawazo yako, usifikirie tu kichwani, bali chukua notebook, weka wazo, utalifanyia kazi. Jifunze kukaa peke yako. Kukaa peke yako pia ina support kwa asilimia kubwa kuweza kujitathmini na kujiamini. Sio muda wote upo na watu, na pia usijifungie sana peke yako. Lengo la ubora ni kufanya maamuzi sahihi na wala sio kufanya kazi nyingi sana. So zingatia, uliza, hii ninachokifanya kitanipeleka wapi? Matokeo yake ni yapi? Ukweli ni kwamba hakuna anayefanikiwa kwa nguvu pekee. Hakuna anayebadilisha maisha kwa kuchoka tu. Hakuna anayefika mbali bila kufikiri kwa kina. Akili ndio injini ya mafanikio yote yale. Ukiacha kuilinda akili yako, unapoteza kila kitu kwenye maisha yako hadi mafanikio yako. So badilisha mfumo wako wa kufikiri. Kama utaendelea kuamini kwamba mafanikio ni kufanya kazi sana, kuchoka kila siku, kujitesa bila kupumzika, utaendelea kuzunguka kwenye mzunguko ule ule bila kupata mafanikio yoyote yale. Lakini ukianza kulinda akili yako, kutengeneza utulivu, kufanya maamuzi kwa umakini, itakuwa ni vitu bora zaidi vitakavyofanya wewe uweze kufanikiwa. Utaona mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi. Acha kuabudu grind, anza kuijenga akili yako iwe na afya bora, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio yako hayatatengana, hayatategemea ile nguvu ambayo unatumia kwenye kazi fulani, bali yatategemea akili uliyotumia kwenye kitu fulani. So be keen, endelea kufocus kwa ajili ya kuiweka akili yako katika afya bora. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, basi subscribe chini ya video hii, hizi Siri za Mafanikio, ili mradi uweze kupata makala nyingi zaidi zinazoelezea kuhusiana na mafanikio. Kwa leo sina la ziada. See you next time. See you at the top.